Yes, habari. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia. Na kama jinsi ambavyo tulikuwa tumezungumza katika vipindi vilivyopita, ulaji wa matunda ni muhimu. Asilimia 80 mpaka 75 au asilimia 100 ya ulaji wako wa matunda kwa siku inatakiwa itumike kwa siku, yaani asubuhi. Na utaratibu wa ulaji wa matunda ni kwamba unaanza kula matunda kwanza, unakaa nusu saa, ndipo unakula chakula kingine. Na hii ni muhimu sana kwa ajili ya kuboresha mwili, lakini pia we know kwamba ni muhimu sana katika kusafisha mwili, sio tu kusafisha pekee, na kuweza kukupunguzia athari ya kuja kupata magonjwa ambayo ni sugu baadaye. Ukipunguza ulaji wa matunda, unajiweka kwenye nafasi mbaya sana ya kuja kupata magonjwa sugu baadaye, na hasa matatizo yanayoambatana na figo, matatizo ya ini, matatizo ya kupata high blood pressure, kansa, visukari, matatizo ya mifupa na kadhalika, na maumivu ya migongo. Sasa leo I want to discuss with you guys cause and effect. Na tunatambua kwamba kutoka uumbaji, since the days of creation, kwamba dunia ipo katika mfumo wa friction, yani nguvu ya msuguano. Na ili kitokee friction ni lazima vitu viwili visuguane. Kwa the same applies kwamba kwenye miili ya binadamu tunateseka na matatizo mengi, hasa tukizungumzia magonjwa tofauti tofauti ambayo yanadhoofisha afya na miili ya binadamu, na pale inapotokea kwamba tumepata tatizo ambalo ni kubwa, mwili unashindwa kuhimili yale matatizo. Kwa hiyo tunaanza kubabaika na elimu tofauti tofauti, nifanyeje, wakati kumbe tiba na dawa sahihi au namna ya kuweza kuboresha mwili yetu iweze kupata afya njema kwa ajili ya matokeo chanya inapotokea tumepata tatizo kama hili ambalo limetupita, ambalo pia linaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tatizo la corona. Tiba pekee ni kuboresha afya yako kila siku, every day, take one day at a time. Hasa let's speak about the cause. Watu wengi wanapopata matatizo mbalimbali, they tend to run away na kupata hofu juu ya kwamba hili tatizo nimeshalipata sasa, na tiba labda ameshapitia tiba mbili tatu au nne, lakini bado hajapata matokeo chanya. Now the truth is ni kwamba we are always looking at the effect, the symptoms. Unapoendelea kuangalia dalili za ile tatizo ambalo limekupata, huwezi ukapata solution hata siku moja. Kwa hiyo maisha yako yote yatakuwa ni tegemezi either kwenye kutumia supplements, kama sio supplements bado utakuwa unatumia dawa kwa mfululizo. Either kama mtu una, let's say mfano mtu amepata pressure ya kupanda. Now we understand kwenye pressure, pressure is just a symptom. Pressure sio ugonjwa. There is something happening kwenye arteries. You should not be able to focus on high blood pressure, lakini focus on what's causing high blood pressure to be there. Na tunafahamu ndani ya mwili kuna mifumo kama miwili ambayo inaweza kumsababishia mtu most likely zaidi ya asilimia 60. Kuna vitu vingi vinaweza kumsababishia mtu pressure, lakini tunataka tuangalie basically kwenye utaratibu gani ambao mtu anaweza akapata pressure. Na tunafahamu kwamba ndani ya mwili tuna two specific organs ambazo zinahusika na mzunguko au regulation of blood ndani ya mwili. Number one is the kidneys, figo. Na figo ina kazi nyingi. Tunafahamu kwamba kazi ya figo ni kuchuja taka na kadhalika, lakini among the functions au kazi ambazo zinahusika na figo, mojawapo ni kuregulate blood. Hasa regulation of blood, kama ikitokea figo zako zimeshindwa sawa kuregulate blood ndani ya mwili, moja kwa moja huyu mtu anaweza kadevelop high blood pressure. Na mara nyingi watu wengi wenye high blood pressure they have to go and check also how the kidneys are working, kwa sababu ukiendelea tu kudeal na pressure lakini utazame figo, figo huwa hazitoi dalili mpaka pale zinapokuwa zimeshindwa kufanya kazi kabisa, they are so down, ndio pale unaanza kupata dalili, lakini inakuwaga ni too late. Unapohamia kwenye process nyingine kama kufanyiwa dialysis na kadhalika, probably yani ni kitu ambacho hakiwezi kinaweza kikakusaidia, lakini moja kwa moja unapokuwa umeshaanza kudevelop hiyo hali, it's much better to go and check your kidneys how they function well, na moja kwa moja uanze kufanya nini ili uweze kusaidia figo zako zisije zikashindwa kufanya kazi yake ya kuregulate damu, kwa sababu zinaposhindwa kufanya regulation, kazi ya regulation of blood, basi ndio pale ambapo unaanza kupata problems. Now one among another things, tumeona kwamba watu wengi wakiproclaim high blood pressure imetokana na kuwa na mafuta mengi mwilini. Now hii concept ya mafuta is the same way, it's symptoms based, yani it's symptom based. Lazima tuangalie the cause, what's really causing the problem. Naposema cause au kiini au kisababishi cha lile tatizo kuwepo pale. Now one of the things ambayo nataka nikwambie leo, even Isaac Newton, mtaalamu wa Mwanasayansi aliyefariki miaka mingi iliyopita, Isaac Newton, ni very famous, anafahamika kwa wengi. Alizungumza kwenye third law of Newton akasema kwamba with every action there is equal and opposite reaction. Kwa hiyo kwenye mazingira, vile ambavyo tunavifanya kwenye mazingira au ulaji na kadhalika, vinaweza kusababishia sisi kuweza kupata pressure. Sasa hii concept ya mafuta imekaaje? Now tunafahamu kwamba kazi ya ini ni kuzalisha cholesterol. Now cholesterol ni mafuta ambayo yanazalishwa ndani ya mwili, na haya mafuta yana kazi tofauti tofauti. Yanatumika kwenda kutengeneza ukuta, cell membrane, ukuta wa seli, lakini pia yanatumika kutengeneza neurotransmitters, vitu fulani ambavyo vinatumika na mfumo wa fahamu ndani ya mwili ambavyo vinatengenezwa kwenye tezi ya adrenaline, ambayo tezi ambazo zinalala juu ya figo. Sasa inapotokea hii imetengeneza mafuta, lakini kwa bahati mbaya your adrenals, sawa, your adrenaline, tezi zako za adrenal zimeshapata udhaifu au kuna adrenal weakness kwenye zile tezi, yale mafuta hayawezi kutumika kwa ajili ya kutengeneza most likely vitu vinaitwa steroids, sawa, au anti-inflammatories, vitu ambavyo vinapambana na inflammation. Sasa coming back to that, kama adrenaline zimeshindwa kufanya kazi hiyo, moja kwa moja utakuta yale mafuta yanaanza kuwa scattered, yanaanza kusambaa mwilini. Sasa ikishasambaa, ile ndio athari au ndio kitu ambacho kinaweza kukusababisha wewe ukapata athari, hasa hasa kama mafuta kwenda kuganda ndani ya mishipa na ikaweza kusababisha high blood pressure. Na kwa nini yanaganda? Yani why? Kwa sababu yanazalishwa yanakuwa hayajaganda, lakini yanapofikia kwenye mishipa they tend to plaque, yanaganda. Now we understand kwamba what causes inflammation inside the venous system au arterial system. Now tunafahamu kwamba inflammation sisi kwenye tiba asili tunafahamu kwamba ni kitu ambacho kinaitwa it's a natural body's response to what? To acidity. Unapokuwa na tindikali nyingi mwilini, mwili unatengeneza protective mechanism kwa ajili ya kuweza kupambana na zile tindikali. Na inapambana vipi na zile tindikali? Mwili moja kwa moja unaposhindwa kutengeneza hizi steroids au anti-inflammatories kutoka kwenye adrenaline kwa sababu ya udhaifu wake, mwili unatumia a second option. Taking the second option ni kwamba itachukua yale mafuta na kwenda kupooza sehemu ambako iko inflamed. So tunafahamu kwamba inflammation inahusiana na pain, redness na maumivu makali. Kwa hiyo inapopeleka na pia ni moto, kwa sababu acid zinachoma. Kwa moja kwa moja ndani ya mishipa ile cholesterol au yale mafuta yanaenda pale kwa ajili ya kupooza, lakini bad luck enough, acid au tindikali na mafuta, fats with acids, they tend to plug together. In chemistry tunafahamu kwamba yanaungana, yanasababisha kitu kinaitwa coagulation. Sasa coagulation maana yake ni kuganda. Okay, yana interact in chemistry, sawa? Yani physically yanaweza kashikana na yakaganda. Sasa ile ndio sababu ambapo mafuta yanapoanza kuganda ndani ya mishipa ndio kile kitu ambacho kinaweza kaanza kumsababishia mtu akaanza kupata matatizo mengi. Anaweza akapata high blood pressure. Kama sio hiyo tu, anaweza akapata matatizo mengine, mishipa ile inaweza ika lose elasticity, ikashindwa kutanuka vizuri na kusenyea kwa ajili ya damu iweze kupita vizuri. Lakini pia sio hivyo tu, utakuta pia kuna upande mwingine wa mwili wako unaanza ku lose damu, yani damu haifiki kwa kiwango ambacho kinatakiwa. It means kwa maana hiyo the cells ambazo ziko on the other side sorry, zinaanza ku lose, kwanza zinapata malnutrition kwa sababu damu tunafahamu kwamba inapeleka virutubisho, vitamins, madini mbalimbali, inapeleka oxygen na kadhalika. Lakini pia zile cells zitashindwa kupata, yani zitashindwa moja kwa moja kuweza kufunction vizuri au kufanya kazi vizuri kwa sababu ya upungufu wa hii damu ambayo inatakiwa ifike kwa wakati. Lakini sio hivyo tu, itashindwa pia ku produce vitu ambavyo vinaitwa kama energy factors, vitu ambavyo vinaweza kusaidia wewe kuwa na nguvu mwilini. Kwa utakuta vile viungo au baadhi ya zile seli zinaanza kudhoofika na kuathirika. Kwa hiyo siku zote ni lazima tuangalie what's causing the problem. Tusiangalie sana the effect. Let us come back and look what's causing the problem. Ukishaelewa the cause of high blood pressure, kama nilivyosema, inaweza zikawa ni kidneys. If it are not the kidneys, go and check your adrenals na liver. Sawa, kwa sababu hii ni kazi yake kuzalisha mafuta, yale mafuta yatumike kwa ajili ya kutengeneza hizo neurotransmitters. Kama sio neurotransmitters, basi ni steroids. Kwa hiyo you have to make sure kwamba hivi vitu vyote vinakuwa accounted for kwa namna ambavyo wewe unaweza kutafuta matibabu sahihi. Lakini kwa maelezo zaidi wasiliana nasi Green Acres House, Rivers Health Domain kwa namba za simu 0686 18 30 00, 0686 18 30 00. Asante.